بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 27 mwezi wa Ramadhan mwaka wa 1442, katika silsila ya durus za Qasas al-Anbiya tuendelea kumzungumzia Nabiiullah Yusuf alayhi salatu wassalam, ambaye jana tulianza kumzungumzia na tukataja kuwa biidhnillahi taala tutaanza katika kikao cha leo kuzungumzia at-taamur ala Yusuf alayhi salam, vitimbi walivyopanga ndugu zake Yusuf dhidi ya Yusuf alayhi salatu wassalam. قال الله تبارك وتعالى: إذ قالوا ليوسف وأخوه أحب إلى أبينا منا ونحن عصبة إن أبانا لفي ضلال مبين. Pale waliposema ndugu zake Yusuf kuambizana wao kwa wao, hakika Yusuf na ndugu yake wanapendwa zaidi na baba yetu kuliko sisi, hali sisi ni kikundi chenye nguvu. Hakika baba yetu yupo katika upotofu wa wazi, dhahir kabisa. Uqtulu Yusufa aw itrahuhu ardan yakhlu lakum wajhu abikum wa takunu min ba'dihi qauman salihin. Muweni Yusuf au mtupeni katika ardhi ya mbali kabisa, ili uso wa baba yenu ukuelekeeni nyinyi, bimaana awapendeni nyinyi, na baada ya haya mabaya kuyafanya mtakuwa watu wema. Kwa huu ndio mpango ulikuwa umepangwa dhidi ya Yusuf alayhi salatu wassalam. قالوا ليوسف وأخوه أحب إلى أبينا منا ونحن عصبة إن أبانا لفي ضلال مبين. Yusuf na ndugu yake wapendwa zaidi na baba yetu kuliko sisi, na sisi ni kikundi kikubwa, baba yetu yuko katika upotofu wa wazi. Hadhi mushkila, wa kullu mushkilatin tahtaju ila hal. Kwa wamezungumzia huu ni mushkila ambao umewakabili wao. Kwa nini Yusuf na ndugu yake wapendwa zaidi na baba yetu kuliko sisi? Mushkila. Kwa hiyo tutafuta hali. Ma halukum? Mmekaa wazungumza, muonaje tufanye nini? Qalu iqtulu Yusuf, hadha huwa alhal, tumuue Yusuf. وبديل آخر أو اطرحوه أرضا, pelekeni katika ardhi ya mbali. Ikiwa hamtaki kumuua, mpelekeni mahali jangwani, mtupeleni mbali kule, mwache huko, takufa taishi tu. Natija baada ya kuoshajua mushkila, hali yake ni hii, halafu mtapata nini? Yakhlu lakum wajhu abikum. Idhan hapo wamekaa katika mkutano wakazungumza mushkila unaowakabili na tatuo la mushkila kama ule na natija yake ni nini. Kwa mushkila ni la Yusuf wa akhuhu ahabbu ila abina minna wa nahnu usba inna abana la fi dhalalin mubin. الحل اقتلوا يوسف أو اطرحوه أرضا يخلو لكم وجه أبيكم، أو اطرحوه أرضا، النتيجة يخلو لكم وجه أبيكم وتكونوا من بعد قوما صالحين. Kwa hivyo wamepiga hesabu vizuri kabisa. Kisha baada ya hapo, bila shaka kitendo walichokifanya ni maasi dhidi ya ndugu yao, Kwa hiyo pale pale ni watoto wa mtume vile watakavyokuwa wamtambua Mola wao, ni watoto wa mtume wa Allah. Kwa ni kama waliambiana, ala takhafuna Allah, hamuogopi Allah nyinyi mtaka kumuua ndugu yenu, mtaka kumtupa ndugu yenu, kuna adhabu ya Allah subhanahu wa ta'ala, kuna hisabu kesho. Qalu natubu ba'da dhalika wa takunu min ba'di qauman salihin, kisha tutatubia na Allah atatusamehe. Tukitubia Allah atatusamehe. Kwa baada ya kumuua Yusuf au kumtupa katika ardhi ya mbali, itakuwa baba yetu hana mwingine isipokuwa ni sisi, kwa hivyo atatupenda sisi. Kwa hivyo tukishapata lile tunalolitaka, natubu ila Allah subhanahu wa ta'ala, tutubia kwa Allah subhanahu wa ta'ala, wanakunu min ba'di qauman salihin, tutakuwa watu wema baada ya kufanya dhambi ya kumuua Yusuf. Tayib, kuna swali muhimu hapa nataka tujiulize. Kikweli huu mushkila kweli utatuzi wake ni kumuua Yusuf alayhi salatu wassalam? Na je, kumuua Yusuf alayhi salam itawapelekea wao lile tatizo lao ambalo wao waliona ni tatizo kutatulika? Ukiangalia makini utakuta kuwa si hivyo, si kweli. Kwa sababu hiyo wakaona mwisho wa mtupe katika kisima, hii ndio itakuwa dawa, wasimuue, wamweke katika kisima. Na hata baada ya wao kufanya hivyo, si kuwa baba yao sasa akawaangalia wao akawapenda, bali aliwaambia nini? Bal sawalat lakum anfusukum amra fasabrun jamil wallahu almusta'anu ala ma tasifun, kama takavyoeleza. Kwa hivyo la baba yao hakuangalia wao akawa atawapenda, bali alihuzunika kwa kuondokewa na Yusuf alayhi salatu wassalam, wa ghadiba alayhi, na akawakasirikia wale watoto wake kwa kile kitendo cha walichomfanyia ndugu yao Yusuf. Bal sawalat lakum anfusukum amra. Na swali laja, hal tabu ila Allah tabaraka wa taala? Je, walitubia kwa Allah baada ya kusaidi kulifanya? Naam, katika dhahir ya aya za surati Yusuf ni kuwa walitubia. Qalu tallahi laqad atharaka Allahu alaina wa in kunna la khati'in, walikubali kuwa wamekosea. Na kule mtu kukubali kuwa amefanya makosa ni njia yake kurejea kwa nani? Kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Bali walimwambia baba yao, ya abana astaghfir lana dhunubana inna kunna khati'in, wakamuomba baba yao awaombee maghfira kwa ile dhambi walioifanya ya kutaka kumuua Yusuf alayhi salatu wassalam. Fahum tabu ila Allah subhanahu wa ta'ala, lakin mata, lini walitubia? Baada sinina adada, miaka mingi imepita mpaka Yusuf amekuwa mtu mzima, ashakuwa mfalme wa Misri. Subhanallah, angalia namna gani Allah subhanahu wa ta'ala hukadiria mambo katika jambo ambalo dhahiri yake waweza kuona ni shari. Wao walikuwa wamepanga ni shari, lakini Allah katika ile unaona ni shari akatia baraka ndani yake katika kile kitendo alichokifanya, ikawa ndiyo sababu ya Yusuf kuelekea wapi? Misri, mpaka mwisho kuishia na kufungwa jela tutakavyoona insha Allah taala, mpaka kuwa mfalme wa wapi? Wa Misri. Amekuwa sasa ni mfalme wa Misri. Ndio ndugu zake waje wamkute Yusuf ni mfalme. Tena wakaja mara mara wakaja, hawakumtambua kama ni mfalme, hawakutambua kama huyu ndiye yule Yusuf aliyekuwa ndugu yetu tuliyomfanyia yale tuliyomfanya alipokuwa mdogo. Muonaje lau kama mmoja wao angekufa kabla ya kutubia, hali ingelikuwaje? Kama ungelikufa kabla ya kutubia. Kwa kuna hatari sana mtu kusema kuwa mimi nafanya dhambi kisha nitatubia. Huwezi kujua umri huko katika mikono yako. Hawa tuseme kuwa Allah aliwapa umri wakaishi mpaka wakatubia kwa Allah subhanahu wa ta'ala akawasamehe. Lakini je, ni sawa mtu kusema kuwa mimi nafanya maasi na yuwajue yafanya maasi Kisha alafu nitatubia kwa Allah subhanahu wa ta'ala, haina shida. Una dhamana wewe ya kuishi kisha uje uwe mwema baada ya hapo, hiyo dhamana unayo. Na pia una dhamana kuwa Allah atakuwafikishia wewe kutubia kwa Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu tauba ni kwa taufiki ya Allah, ndio mtu akarudi nyuma. Kisha una dhamana kuwa Allah ataikubali tauba yako unapotubia kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Una uhakika gani kuwa Allah atakubali tauba wakati wewe umekusudia kulifanya lile jambo ovu ulilofanya? Kwa haya mambo ikiwa huna dhamana nayo, jiepushe na maasi, kaa mbali na maasi, na ikiwa umeteleza rudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala, inna Allah ghafurur rahim. Almuhim, jamaa walipanga mipango yao, wakaweka mushkila wao ni huu, hali yake huwa, natija yake yakhlu lakum wajhu abikum wa takunu min ba'dihi qauman salihin. Tayib, ma dhanbu Yusuf? Yusuf amefanya dhambi gani hata astahiki kutoka kwa ndugu zake kumuua? Anakosa gani? Je, Yusuf alifanya kosa lolote? Abadan. Utasema labda alifanya kosa ili umwadhibu kwa lile kosa alilofanya, lakini ikiwa ni kosa waliita kosa, basi itakuwa kosa liko kwa nani? Kwa baba yao, sio? Wangeangalia namna nyingine ya kutatua mushkila ambao wao waona ni mushkila. Almuhim, shaitan aliwafumba fahamu yao, hawakuliona hilo kuwa huyu ndugu yetu hana makosa yoyote, si yeye. Ikiwa sisi tuona kuna makosa hapa kama wanavyoona wao, ambapo si makosa, basi itakuwa yale makosa ni ya nani? Ni ya baba anayempenda zaidi Yusuf kuliko sisi, kama wanavyoona wao. Hapa mmoja wao alipoona maamuzi makali wenzake walikuwa wakitaka kuyachukua, akasema la taqtulu Yusuf, ili jambo la kumuua hili ni kubwa mno. Qala qailu minhum la taqtulu Yusuf, akasema msemaji katika wao, msimuue Yusuf. Wa alquhu fi ghayabati aljubbi yaltaqituhu ba'd as-sayyarati in kuntum fa'ilin, lakini mtumbukizeni ndani ya kisima, wasafiri watakuja watamuokota. Kama nyinyi mna sharti ya kufanya hilo jambo, ikiwa kweli mnataka kulifanya hilo jambo, basi tufanye hivi, afadhali bwana tusimuue, tumchukue tumbukize ndani ya kisima, mjua wao watakavyofanya, lakini hatokufa. Atakuja mtu kuteka maji pale, akija kuteka maji katika wale wasafiri atamuona, atambeba waende naye. Sisi tutakuwa tumefanya nini? Tumesalimika na jarima ya katl, takuwa tukuua. Hii ni fikra ya mmoja wao, kuwa waende naye angalau wasimuue. Na huu ndio alikuwa mwema katika wao. Huyu katika wao ndio alikuwa fikra yake kidogo ina afadhali, ni mbaya lakini ina afadhali kuliko kufanya nini, kumuua kabisa. Naye alikuwa na huruma zaidi na Yusuf kuliko wale wengine, pamoja na kuwa wote wameshirikiana katika nini, katika uovu, lakini angalau ni baadhi ash-shar ahwanu min baadhi, baadhi ya shari ina afueni zaidi kuliko nyingine. فهذا الشر الذي جاء من هذا الأخ وهو إلقاء يوسف في الجب أهون وأخف من الشر الذي كان يعزم عليه بقية الإخوة. Hii shari aliyokuja nao huyu wa kumtia kisimani ina afadhali kuliko ile shari waliokuja nao ndugu zake ambao walikuwa wameamua kuwafanya nini, wamuue. Kwa hivyo akaja kuwapa tatuo ambalo watapata malengo yao wanayoyataka, lakini haifikii katika kumuua Yusuf alayhi salatu wassalam. Wa alquhu fi ghayabati aljub yaltaqituhu ba'd as-sairin. Kwa hivyo itakuwa irtahna minhu, tushapumzika na Yusuf bila ya kumuua.
Waliposikia hii rai, ikhtaru hadha ar-rai, wakachagua rai hii. Sababu mwanadamu vile atakavyofikia katika shari, ndani yake kuna kheri kidogo. Vile atakavyokuwa mwanadamu katika shari, ndani ya nafsi yake kuna kheri. Allah subhanahu wa ta'ala sema, wa nafsin wama sawaha faalhamaha fujuraha wa taqwaha. Kwa hivyo kunao ile kheri kidogo iko, huenda labda hisia zake zikakumbuka ile kheri akarudi nyuma. Kwa hivyo ile kheri kidogo ikadhihiri kuwa tusimuue basi. Wale wengine pia ile kheri kidogo walikuwa nao akasema, kweli fikra yako wewe nzuri. Kwa hiyo wakakubaliana kuwa Yusuf tumtupe kisimani. Haya ndio makubaliano baina ya wale ndugu. Ittafaqu ala hadhihi alqadhiya wa hiya an yulqa Yusuf fi aljub. Fadhahabu ila abihi, walipokubaliana wakaenda kwa baba yao wakasema, qalu ya abana ma laka la ta'manna ala Yusuf. Yani kuna hukumu ishmam, ma la ta'manna ala Yusuf, yasumi ma laka la ta'manna ala Yusuf wa inna lahu lanasihun. Kaenda kwa baba yao akasema msemaji katika wao, ewe baba yetu, una nini wewe hata hutuamini kwa Yusuf? Yani hutuache angalau tukawa na ndugu yetu bwana tukacheza naye, hutuamini kuwa pamoja na Yusuf, na hakika sisi ni wenye kumtakia kheri. Mwika kama mtu aje, ndugu yetu umwacha wacha hapo bwana, twende kidogo akazane bwana, cheze cheze naye kule na nini. Wajifanya wamtakia kheri, sisi tumtakia kheri huyo. Arsilhu ma'ana ghadan yarta' wa yal'ab wa inna lahu lahafidhun, mpeleke kesho pamoja na sisi tukienda kuchunga, ale kwa furaha, acheze. Na hili jambo watoto watakana wapewe. Hii ni katika fawaid tarbawia, kuwa mtoto usimzuie mtoto kutoka mdogo hana nafasi ya kucheza, humpi nafasi ya kucheza. Asubuhi saa 12 aongojea basi la shule kwa pale, na robo ishakuja kumbeba, hata alfajiri haswali msikitini. Huyo yuenda shule, enda we mpaka saa 10, kisha tuition mpaka magharibi, kisha nyumbani homework mpaka isha, ndio ale mkate wake. Asinzia kweli mtoto, lalia mbali. Siku ya pili 12, mtoto hana nafasi ya kucheza jamaa, hana nafasi. Na kuna shule nyingine ilikuwa wakati ule shule asubuhi mpaka magharibi, shule hiyo ni kawaida, masaa ya kawaida. Kisha ukienda mtoto wako amfeli, yule mwalimu akwambia huyu hahitaji tuition, hahitaji tuition. Kuna mzazi mmoja ananiambia muulize yule mwalimu, nipe wakati wa tuition saa ngapi? Nipe huo wakati wa tuition. Mtoto atoka saa 12 na magharibi hiyo, ana homework huyo za kufanya nyumbani, kisha awekewe na tuition. Alafu saa ngapi ya tuition? Yani baina al-maghrib wal isha. Alafu akitoka homework aifanye saa ngapi? Jamani, hii too much. Ndio unaona siku hizi watoto hawai warefu, wafupi tu, vibegi vizito vizito nini? Ana dhiki kweli. Yaani hii corona hii afueni hii. Ile skuli kufungwa fungwa, kuna watoto wataki hata kuisikia skuli irudi. Hatukupata sisi wakati wetu bwana. Ushawapata off kama ya corona mwaka mzima. Na wewe usifikiria huzunika yule mtoto. Alhamdulillah. Kuna mmoja sema nitazungumza nayo corona endelee kuja tu, nani? Afikiria ni mtu. Mtoto. Yaani wafurahi ampumzika. La, mtoto ni lazima apewe wakati wa kucheza. Usipompa mtoto wakati wa kucheza wamtesa wewe. Na hawezi kufikia yale malengo unayofikiria wewe. Ndio pale sasa waja kumpata mtoto amekuwa mtu mzima, hakupata nafasi ya kuteza alipokuwa mdogo, wajapata jibaba wewe limbeba vidude vidude la cheza cheza nini baba? Kumbe wakati wake hakupata nafasi. Sasa unaona raha, kumbe waweza kucheza.
Lakini ashakuwa mkubwa. Kwa hivyo katika ule utoto, mtoto hahitaji kucheza, hahitaji. Sasa hawa wankuja katika njia hiyo. Ni kweli yule mtoto hahitaji kucheza, lakini arsilhu ma'ana ghadan yarta', kule atakula matunda, atakula vitu vizuri vizuri, wayalab, atacheza, atapiga shabana, mishale na nini. Wa inna lahu lahafidhun, na bila shaka sisi tutamuhifadhi. Nani atamkaribia ndugu yetu mdogo? Tuko 10 nasi jamaa, tuko wengi sisi 10 hapa, nani atakayemgusa? Tutamuhifadhi sisi. Kwa hiyo wakawa wamemwambia baba yao hizi habari. Baba yao akawaambia ili kuwatoa njiani, kwa sababu amehisi hawa watu siku zote hivi, leo ghafla wankuwa tumpendea kheri, na iwaona vile vitimbi vyao wanaovifanya dhidi ya ndugu yao. Qala inni la yahzununi an tadhhabu bihi, akasema kwa hakika yanihuzunisha sana kwamba nyinyi mwende naye, nisipomuona hapa nasikia huzuni. Na haya maneno yazidi, no, kumbe paka pia usipomuona wafanyia huzuni salala hivi basi. Hana, kumbe pia asipomuona apata huzuni wazidi. Subhanallah, inni la yahzununi an tadhhabu bi. Kisha akasema wa akhafu an yakulahu dhi'bu wa antum anhu ghafilun, na mimi namuogopea kuwa asije mbwa mwitu akamla, na nyinyi mmeghafilika naye, pengine mwenda kushughulikia wanyama nini, mkamwacha peke yake, akaja mbwa mwitu akamla. Na hapa wataja baadhi ya wanaovyuoni kuwa watu wachunge sana wanapozungumza, tuseme na watoto wao manini, kuwatajia udhuru kabla lile jambo hajalifanya, sababu ni kama wampa kabisa njia ya kutafuta ule udhuru namna gani. Oh, kweli kuna story ya mbwa mwitu hapa, kumbe washapata, washanasa wale. Ilikuwa yuogopea mbwa, basi huyo mbwa mwitu tutamsingizia, huyo huyo mbwa mwitu ndio tutamsingizia kuwa yeye ndio alimla huyo. Kwa wakawa wang'ang'ania namna ile, wameafikiana, washakuja, sisi tumtakia kheri. Lakini baba yao alikuwa haoni hilo, haoni kama hawa wamtakia kheri. Arsilhu ma'ana ghadan yarta' wa yal'ab, kwa tutataka kwenda sisi lakini kwa maslahi yake bana, yarta' wa yal'ab wa inna lahu lahafidhun. Yaqub qala lahum alayhi salam inni la yahzununi an tadhhabu bihi wa akhafu an ya'kulahu adh-dhi'bu wa antum anhu ghafilun. Walam yaqul akhafu alayhi minkum, hakuambia wazi kwa mimi ni nyinyi ndio nawaogopa nyinyi, mkimchukua huyu na waogopea nyinyi. Pamoja na kuwa ule ukweli wa mambo ni kuwa iwawaogopea kweli, sababu tangu mwanzo alimwambia la taqsus ru'yaka ala ikhwatika fayakidu laka kaida. Alikuwa ili jambo yalijua tangu na mwanzo. Kwa hivyo alikuwa ahisi kuna shari fulani ndugu zake wanao dhidi ya Yusuf alayhi salatu wassalam, lakini hakuweza kudhihirisha jambo ambalo yeye alidhania katika moyo wake, mpaka wakaja kufanya jambo hili kubwa dhidi ya Yusuf alayhi salatu wassalam, akawadhihirishia wazi kunijua, bal sawalat lakum anfusukum amra. Hakuwa akijua kwa uhakika kuwa waweza hawakufanya vitimbi mpaka kufikia kumpoteza Yusuf alayhi salatu wassalam, bali mpaka kutaka kumuua Yusuf alayhi salatu wassalam. Kwa hivyo ni kama akawapa udhuru, waqala inni la yahzununi an tadhhabu bihi ma ara mufaraqatu, misioni nikae mbali na mwanangu huyu mdogo, napata huzuni. Na huenda hili neno likawa limewazidishia wale jamaa dhiki. Sisi tuondoka hapa hauzuniki, lakini huyu akiondoka ndio yapata huzuni. Kisha wa akhafu an yakulahu dhibu, bimaana antum tudafi'una an anfusikum, nyi wakubwa mwaweza akija mbwa mwitu huko tagongwa akampiga nalo akakimbia, mfano mna nguvu zenu, ni wakubwa nyinyi, lakini huyu ni mtoto mdogo, hawezi kujihami nafsi yake. Faqalu, wakamwambia baba yao, huo udhuru sasa hatuutaki, yani kama kuziba huo. Qalu la in akalahu adh-dhi'bu wa nahnu usbatun inna idhan la khasirun. Wakasema ikiwa mbwa mwitu atamla na hali sisi ni kundi lenye nguvu kabisa, usba, Kundi lenye nguvu kabisa, basi bila shaka sisi tutakuwa ni wenye kupata hasara. Haiwezekani bwana, ndugu yetu aliye na mbwa mwitu na sisi tuko, hilo haliwezekani. Ikawa washafunga sasa, washafunga ule mlango kusema kuwa pengine ataliwa na mbwa mwitu ama nini, basi pia hii hakuna. Akamtoa mtoto hivyo hivyo, yani pamoja na kuwa yalla. Kumbe jamaa washapata hali moja kwa moja. Udhuru gani tutampa baba yetu tutakapomwacha Yusuf kule? Amewapa hali ya mushkila wao. Kwa hivyo wakishamtupa kisimani waje wajibu nini huku? Naqulu akalahu dhibu, yale yale alikuwa akichelea baba, tutamwambia ameliwa na mbwa mwitu. Anta kunta takhafu min adh-dhib waqad akalahu adh-dhib, walikuwa muogopa yule mbwa mwitu na huyo mbwa mwitu huyo ndio aliyemla. Kwa hivyo atasadikisha moja kwa moja. Wadhahabu bihi min alghadi, toka siku ya pili wakamchukua Yusuf wakaenda naye. Falamma dhahabu bihi waajma'u an yaj'aluhu fi ghayabati aljub, basi walipomchukua na wakakubaliana wamtumbukize ndani ya kisima. Wa auhaina ilayhi, tulimfunulia Yusuf, latunabbiannahum biamrihim hadha wa hum la yash'urun, hapana shaka yote utakuja kuwaambia kwa jambo lao hili, utakuja waambia baadaye jambo hili unalokufanyia wewe, na wala wao hawatakuwa ni wenye kukutambua, kutambui. Na hii ndiyo pale mwisho atakapowaambia, mwakumbuka mlimfanya nini Yusuf nyinyi mlipokuwa katika jahil, idh antum jahilun. Utakuja kuwakumbusha wawache. Kwa hivyo jamaa wakaenda naye kama vile walivyofikiana, wakamtupa ndani ya kisima. Faja'u li Yusuf wa aradu an yulquhu faqala ana akhukum kayfa tasna'una bi hadha, maneno kama haya yanaendelea, mbona mnifanyie hivi, mimi ndugu yenu mnifanyie hivi? Qalu laysa alayka dhanbun, huna dhanb, adh-dhanbu dhanbu abika, dhambi ni makosa ni ya nani? Ni ya baba yako. Baba yako si baba yenu, si wewe baba mmoja, wewe huna dhambi, lakini kwa vile si dhambi yako sisi tukutupa ndani ya kisima. Kisima gani? Allahu aalam. Kuna kisima watu watupia na video hapa ndo ntupa Yusuf, kuna faida gani kama ni hapo si hapo? Ni kisima cha Majengo, si cha Guraya, kama ni cha wapi, cha kina nini? Kisima kisima tu, cha Nyali, cha wapi, Allahu aalam. Sisi tumeambiwa kisima, hakuna umuhimu wote kwa sisi kujua kile kisima ni cha wapi, ni kipi. Almuhimu wakamtumbukiza ndani ya kisima. Walipotaka kumtupa ndani ya kisima, walikuwa werevu wa jamaa, si wajinga werevu. Na mara nyingi wanaofanya mambo kama haya ni watu wafikiria, wapige hesabu za mbele. Wakamtoa kanzu yake kabla an yulquhu fil jub, kabla ya kumtupa ndani ya kisima wakamvua kanzu yake, wakamweka ndani ya kisima bila ya kanzu. Thumma dhabahu taisan, kisha wakachinja mbuzi ama kondoo. Walatakhu alqamisa biddam, kisha ile kanzu ile wakaipaka paka damu ya yule kondoo yule ama mbuzi, wakampaka damu. Waqalu hatta naqula liabina inna dhiba qad akalahu, taka tukirudi tumwambieni baba yetu mbwa mwitu amemla, lakini leo lazima tuchelewe nyumbani. Tukijifanya tutaje mapema itaonekana tumepanga. Tuchelewe kama mbele tulikuwa tumtafuta, tumezunguka tukamkosa mpaka imfika saa hii usiku, tumekata tamaa, basi tukapata nini? Hii nguo yake. Kumbe bwana ameliwa na mbwa mwitu, ashaliwa. Qala Allah tabaraka wa taala, Allah subhanahu wa ta'ala sema waja'u abahum ishaan yabkun, wakaja kwa baba yao usiku kuwalia. Mwisho bukaa utamasihi yetu. Unajua mambo ya kutafuna kuyalia na kuonea huruma, kuna kula tamu, lakini ndio hivyo, nitafanyaje mtamu wewe namna mambo iko hivyo.
Yokutafuna huku yualia. Usema hivyo. Kwa hivyo inaitwa machozi ya mamba yale. Hebu fikiria baada ya kufanya hili kosa kubwa kisha waje nyumbani hi, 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 na pengine wapandishana hi, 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 walia walia kweli kweli, yabkun, usiku wankuja walia. Kuna nini? Qalu ya abana, ewe baba yetu, inna dhahabna nastabiq, hakika tulikwenda kushindana sisi, tufanya mchezo tushindana. Watarakna Yusufa inda mata'ina, na tukamwacha Yusuf kwenye vitu vyetu atulindie mzigo wetu. Faakalahu dhibu, basi mbwa mwitu akaja akamla. Wama anta bimu'minin lana walau kunna sadiqin, na sisi twajua, lakini wewe hutuamini sisi hata tungelikuwa tusema ukweli. Kwa hivyo tutasema nini sasa? Sema urongo. Hata tungelikuwa tukwambia ukweli wewe usingetuamini. Itakuja sasa tukudanganya, utatuamini? Nimesema hata ingelikuwa tusema ukweli sisi, we baba yetu hutuamini sisi. Washaruka wao kuwa hata waamini baba yao hata kama wangesema ukweli. Anta daiman tattahimuna bilkadhib, we baba yetu ndio hivyo ulivyo bana, kila siku watutuhumu sisi warongo. Anta la tusaddiqu ma naqul, wewe huamini. Wama anta bimu'minin lana walau kunna sadiqin. Waja'u ala qamisihi bidamin kadhib, wakaja na kanzu yake yenye damu ya uongo. Qalu turidu dalil, hadha huwa dalil, wataka tukuonyeshe ushahidi kuwa Yusuf ndio na mbwa mwitu. Hii hapa kanzu, angalia, angalia kanzu yake. Hii si kanzu ya Yusuf? Qala bala, ndiyo kanzu ya Yusuf. Qalu mulattakhun bidamihi akalahu adh-dhi'b, imepakwa pakwa damu. Usema hii ni damu yake hii, ndio na mbwa mwitu. Qala subhanallah, dhi'bun akala Yusuf, mbwa mwitu anamla Yusuf, kisha akachukua kanzu yake akaipaka damu. Wala yushaqiq alqamis, basi hata hakuipasua hiyo kanzu mbwa mwitu. Ana huruma sana. Alimwambia pole pole, mwanangu, kanzu weka kando mwanzo nikutafune vizuri. Kweli hiyo yaingia akilini kweli, kanzu safi vile vile, hata ikuchanika kidogo hivi, ashaliwa. Ma arham hadha dhi, ana huruma iliyoje mbwa mwitu huyo. Walisahau, Allah aliwasahaulisha kupasua kanzu. Ilikuwa wairarue irarue ile kanzu angalau ionekana nini, lakini wallahi si hawa tu, kila anayefanya makosa mara nyingi husahau mahali ikawa ni sababu yeye kushikwa. Kila anayefanya makosa, na hii chunguza katika makosa mengi, blanda ilikuwa ni ile tu pale, sema wenyewe, sema blanda ni ile tungelikuwa pale, lakini ni Allah hakuwafikishi wewe kwa sababu ya uovu wako. Kuna kitu fulani pale. Wallahi hakuna katika ardhi jarima kamila, jamaa afanye uovu ambao umekamilika kila mahali, hakuna mtu aweza kupata nafasi, hakuna. Katika jambo lolote ovu linalofanywa, pana sehemu watu watapenya, watajua hapa kuna jambo limefanyika hapa chini, blanda imefanyika mahali fulani. Na nyinyi angalieni watu wote wale wanaozungumza historia yao ya zamani, sema mimi nilifanya jambo fulani kidogo blanda bwana, nilifanya nini, nilisahau hii. Tumia neno hilo blanda, fanya blanda, fanya makosa, hapa ndio nilipokosea. Fakullu mujrimin la budda an yatruka shay'an yafdahu jarimatahu, kila mtu muovu kuna kitu atakisahau kitamfedhehesha ule uongo wake na uovu wake. Ajua anayejua na hajui yule asiyejua, lakini wale wenye kujua wajua. Sasa habari zishakuja hizo, na baba yao ashajua kuwa hawa mabwana wamempangia ndugu yao, na hivi ndivyo walivyofanya. Allah subhanahu wa ta'ala asema qala bal sawwalat lakum anfusukum amra, akasema bali nafsi zenu zimekushawishini kutenda kitendo, nafsi zenu zimekushawishini nyinyi kufanya hili jambo. Fasabrun jamil, lakini subra ni kitu kizuri sana, ni njema.
Yeye alikuwa yuwajua haiwezekani ankufa kwa sababu atakuja kuwa mtume. Hili jambo alikuwa yuwalijua. Kwa yuwajua Yusuf hajafa, na yuwajua hata kufa mpaka nini ile ndoto aliyoyota itakuwa. Kwa hivyo akasema fasabrun jamil, subra ni kitu kizuri sana. Wallahu almusta'anu ala ma tasifun, na Allah ndiye wa kuombwa msaada kwa haya mnayoyasimulia. Ajua wazi hawa jamaa wamesema uongo, ile alikuwa yajua. Na hapa yaonyesha subra kubwa aliyokuwa nayo Yaqub alayhi salatu wassalam. Fa sabrun jamil, akasubiri juu ya msiba huu mkubwa uliompata. Si mchezo. Wewe kama umezaa una mtoto waelewa hapa kuzungumzwa nini. Uje uambiwe tu iwe ni ukweli. Sasa hivi uje uletewe habari mtoto wako fulani bana mpatikana jambo fulani bana amefariki. Si jambo dogo kwa mzazi. Nataka moyo mkubwa sana mpana kuweza kusubiri kwa hali kama hii. Na hapa kuna faida tuipata kuwa anna alhasad min usuli dhanb au min usuli dhunub. Hasad ni miongoni mwa misingi ya madhambi. Qala Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah, aslu adh-dhunubi thalathatu asbab. Asli ya madhambi ni mambo matatu: alhasad walkibr walhirs. Hasad na kibri na kuwa na pupa, hirs. Hakuna kilichomweka Iblis katika ile hali mbovu aliyokuwa nayo isipokuwa nini? Hasad. Hakuna kilichowafanya Mayahudi wakawa katika hali duni waliokuwa nayo isipokuwa nini? Hasadan min indi anfusihim, wakamhusudu Mtume sallam. Kadhalika al-kibr. Iblis kadhalika kile kilichomtia katika dhambi kubwa ya kukataa amri ya Allah subhanahu wa ta'ala nini? Kibr. Kilichomfanya Firaun angamie nini? Kibr. Hirs ndio iliyomtoa Adam kutoka katika pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Usile katika umti na kujua umti. Kuna watu wanao hiyo. Kuna mtu ukimwambia sasa hapo usikaribie, ndio kuna nini kwani? Ile hirsi ile itakuangusha katika makosa. Hii ni misingi ya makosa. Na ukiangalia makosa yote yanayofanyika yatokamana na mambo haya matatu. Kwa mtu achunge sana jambo la hasad, ni jambo ovu sana. Lapelekea mpaka ndugu hawa kutaka kufanya nini? Kutaka kumuua ndugu yao kwa sababu ya hasad waliokuwa nayo. Jambo baya sana. Hii ni marhala ya kwanza ya maisha ya Yusuf alayhi salatu wassalam. Marhala ya kwanza tushamaliza. Insha Allah taala tukikutana tena biidhnillah taala katika kikao kitakachokuja tutaanza almarhalatu thaniya min hayati Yusuf alayhi salatu wassalam. Ashapita marhala ya kwanza, sasa baada ya kutupwa katika kisima, sasa maisha mengine yaanza. Marhala ya pili katika maisha yake yaanza hapa biidhnillah taala. Tutaanza kuizungumzia katika kikao kitakachokuja. Naktafi bihadha alqadr, wallahu taala a'lam. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fiik.